Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye exclusive interview ambazo huwa tunafanya kila siku. Najua sio mgeni, lakini lazima tuwe tuna mtu ambaye kwenye jamii anakuwa ni kioo ambacho watu wengi wanakuwa wanamtazama, hasa katika yale maswali ambayo unakuwa unajiuliza au kuna kitu ambacho unahitaji kukijua cha zaidi, basi hapa Jamvi Online TV unakuwa nami Kivumbi maarufu kwa ajili ya kuweza kujua vitu vingi. Lakini hapa leo niko na Dr. Kumbuka na tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana, tutapiga naye tu story of course. Dr. Kumbuka, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, shwari kabisa, sijui wewe ndugu yangu.
Siku hizi ndugu yangu naona ina maana haya mambo kweli yanalipa kiasi hiki bro. Yaani mbona
Mbona wewe mshubwada sana wewe?
sio mshubwada, haya mambo yanalipa kiasi hiki bro.
Mambo gani sasa? Mambo gani sana nalipa?
Kama hivi sanaa yetu nini, tasnia yetu utangazaji na nini unalipa kiasi hiki?
Inalipa ndugu yangu, sasa watu wakikubali. Kwa nini mtu isilipe? Inalipa watu wakikubali, pia ukifanya kionekana kitu kina mchango kwenye jamii. Unaona? Kila inalipa. Si ndio mojawapo ya kukua, ndio mojawapo ya brand.
Ila wewe tumeona sasa hivi uko sehemu nyingi nyingi sana kiasi kwamba sasa hivi tunaona tasnia yetu imekumbwa na mambo mengi, watangazaji wanahama sana, vitu kama hivyo. Unafikiri ni wanakomoana au ni staili ya maisha ambayo hata wewe ameshakutokea au maslahi yanakuwa madogo?
Amna, unajua kila sehemu, unajua hata mtoto anakaa sehemu sana, sehemu nyingi anaipenda mtoto kwenda likizo kila mwaka, ikifika mwezi wa 12 aenda likizo kutokana kwa maana jinsi watu wanavyomlea kule anapoenda. Mtoto unaweza ukawa usiwe na fedha lakini ukawa na kauli nzuri, ukampa uhuru, akawa anatamani sana kuja kila mwaka kwako likizo. Kutokana na vitu ambavyo anavipata pale. Unajua ukashangaa ukamwambia nenda kwenye nyumba nzuri na gari na kila kitu na nini, lakini anakuambia siendi. Anaenda kwa mtu ambaye yuko hali yake ya chini tu ya kifedha kiuchumi. Anakubali kwenda. Ndio ilivyo sisi wasanii au watangazaji, ndio ilivyo watu ambao kwenye game wana impact kubwa. Kwamba ikifika kwamba time kwamba kila mtu ajue thamani ya mwenzie.
Okay.
Sawa? Media nyingi zinachukia na watu poa poa sana. Zinamchukia mtu poa yani, unaona vizuri? Kwa sababu unajua kwamba huyu tu, huyu tu. Kuna mtu mwingine anakaa chini anamfikiria huyu ni Kim Brand. Nikija nikimtengeneza anakuwa mtu kesho kutwa anakuwa faida kwangu na kwa kampuni na kwa kampuni na watoto wengine ambao wanamtazama nje.
Okay. Kuna husda au niseme zile roho mbaya za baadhi ya watangazaji kwa watangazaji huwa zinakuwepo, na wewe umeshafanya kazi kwenye maeneo mengi, wewe yashakukuta haya?
Ukweli tuseme hiyo ipo. Watangazaji wengi sana tuna kijiba roho. Kijiba cha roho yani kubaniana. Unaona vizuri? Yaani kusema kwamba unajua kwamba mimi fulani ni mkubwa. Mimi ni mkubwa lakini nikisema nikimpa nafasi fulani, nikikupa nafasi wewe, ukikaa hapa na naona una uwezo, utanipita mimi.
Okay.
Unaona vizuri? Lakini unaweza ushindwe kujua kwamba kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana fungu lake, kila mtu ana karama yake ambayo Mwenyezi Mungu afanya nini? Amemjalia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba siku zote fitina kwa watangazaji ipo, tena ipo kweli kweli, na anasema hakuna wewe basi hajakutana nazo. Lakini ipo.
Wewe yashakutokea?
Ishanitokea unapigwa mkuki. Bonge la mkuki, hata swala lenyewe kidogo akipata uguli, lakini binadamu unasikia huo. Na inafika time kwamba mtu unavunjika hadi moyo unasema no, sitaki tena hivi na hivi, lakini kwa sababu unaamini kwamba why mimi? Kwa nini mimi kila siku? Unaona vizuri?
Okay.
Au kuna kitu kile ambacho kinaendelea kwangu mimi. Unakuta kwamba maisha yanaenda. Ukikaza msuli, funga kamba, sepa mbele, maisha yanakwenda.
Mnawasiliana na Dida?
Nilijua ile swali lazima utauliza.
Mimi nimekuuliza tu.
Tunawasiliana.
Mnawasiliana? Hamna lolote linaloendelea.
Hamna lolote unaendelea.
Inasemekana sasa hivi mko kwenye tafra, yani mko kwenye malumbano makubwa sana. Ili hebu tuweke wazi, ni kweli au watu wanavyoongea?
Kwa nini watu wanasema mpaka mimi niko kwenye tafaruku na yeye?
Atukuulize wewe vipi? Wewe unavyoona hauna malumbano ya hoja yanayoendelea?
Mimi kiupande wangu yani sinaga mtu ambaye, yani mtu ambaye unaweza kuweka malumbano na mimi. Unajua mimi na kitu kimoja. Mimi nanongwa. Mimi hata kabila langu linanongwa. Kwa hiyo mtu ukija ili ukubali na nongwa zangu umejipanga kweli kweli. Sasa kwamba nikimwangalia mtu mwingine ambaye labda naweza sema nabifu naye au nabifu naye hana nongwa. Mimi nanongwa. Nakwambia mimi ni uluka yangu ni nongwa. Kwa hiyo ukija kwangu mimi ujipange kweli kweli, kwa sababu hapa msumari moto, bunduki moto. Unaona vizuri? Sipoi mimi. Unaona kama iko hivi. Sipoi muda wote napasha vyakula vya watu. Kwa hiyo mimi ndiko hivyo. Ukija ujipange na ugope. Mimi sina bifu.
Kwani kisa ilikuwa ni nini?
Hakuna, mimi nashangaa tu vitu vinaibuka, maswali nishaanza kuyachoka sasa. Sina bifu naye. Bifu ndio kwa bifu, unajua bifu lilivyo. Bifu ni mtu labda na mtu ameweka mimi na wewe labda tumegombana au tumekwazana hivi na hivi. Sasa haijatokea mimi na kurushiana maneno, haijatokea hata siku moja tugombane. Bifu linakuja vipi?
Unaposema kwamba watu wana vibanda na wana vibanda, yani hawana nyumba, wana vibanda kama vya kuuzia bangi. Yale maneno ulimrushia nani?
Ya vibanda vya kufanya nini?
Jana nimeona pia kwenye sehemu ulisema watu mjini wana vibanda, wewe ile ulimlenga nani hapa?
I say. Mimi nimesema sikumlenga mtu, mimi nimesema hivi baada ya kuulizwa, Dr. Kumbuka vipi? Kitu gani ambacho umekipata kwenye game lako? Mimi nikasema ya mimi ndio mtu wa kwanza, unaona mimi ndio mtu wa kwanza ni kumiliki nyumba yenye fedha.
Na atokee mchambaji yoyote, atokee mdananda yoyote mtandaoni, aniambie mimi namiliki. Ula zaidi utamkuta mtu ana kibanda cha wakala tu cha kutupia fedha watu. Hamna mtu. Mimi ndo mtu wa kwanza ambaye namiliki nyumba nzuri. Yaani iko hivyo.
Ambayo ina thamani kama shilingi ngapi?
Awe, yani mimi kwa meja hamna ni 55 50.
Milioni.
Milioni.
Okay.
Lazima iende hivyo. Milioni 50, milioni 55. Na bado ipo inaendelea kwenye kusogea mbele kwa sababu bado haijaisha, kuna fence, kuna swimming, kuna ndani ndani yake. Unakuona kwamba mimi ndo mtu wa kwanza, yani sio mtu unakuwa mbea mtandaoni cha maana unachokimiliki hakuna. Unaona vizuri, wakati unapita kuna nyuma watu wanakuja kinakumbuka wengine, unatengeneza kitu gani ambacho kipo mtu atakofia ni kumbuka ulikuwa kwenye game. Kwa mimi ndo mtu wa kwanza nimesema na nitarudia tena, sina kibanda na nyumba, sio kibanda kama vile una mtu anajitamba mtandaoni ana chumba kimoja kama duka la mangi. Store umo, gunia la mkaa umo, sio gunia la mafuta umo, no. Mimi nina nyumba ambayo ina package ndani. Hivyo.
Ambayo ipo kuna maeneo unaweza kututajia labda watu
Hii ipo, mimi naambia watu nyumba yangu iko maeneo ya Kinyerezi. Ukifika hapo kuna daraja inaitwa kwa Lidopile. Ukishapata Lidopile uliza mtoto bwana atafikia nyumba kumbuka. Karibuni, tena mimi nataka interview zingine mje mfanye kwenye mjengo wangu mjue.
umeisha tayari na umehamia.
Uko vizuri, mimi naishi humo ndani. Kama kuna plaster, kama bado kuna chopping itapigwa mimi niko humo ndani, lakini nyumba ambayo inaonekana yenye mtazamo.
Okay. Kumbuka wewe unajisikiaje kuwa mtu mwanaume lakini unafanya mambo ambayo pengine wanawake wenyewe hawafanyi? Nikiwa namaanisha kwa kuwajenga kijinsia yao, wewe unajisikiaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Yaani mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwanza nimeweza kuonekana, kwa nimekuja kumuonesha, nimekuja kuonyesha kwamba na uwezo. Unajua kuna watu walikuwa wamejitawala kwamba eti kwamba hivi fulani ndio top top.
Okay.
Fulani kwamba ndo yani huyu ndio yani ndio mwisho wa baraa. Lakini sio hivyo. Mimi nimekuja kuonyesha kwamba nina uwezo wa kufanya kitu ambacho wengine labda alikuwa anasema nikifanya mimi labda nitaambiwaje mtoto wa kiume. Unaona vizuri? Mimi nina uwezo baba, alafu mshipa noma sina tangu 84.
Basi wengine wanasema kumbuka wewe huweza ikawa anasapoti sana kule na huenda ikawa mambo mengine hawezi. Watu mimi nasema inakuwaje hapa?
We subutu. Baba na watoto hawa.
Wanne.
Mwanangu wa kwanza yuko form 2 baba. Sawa. Jiulize nilianza lini? So je, uniambie leo, eh?
Wao wanavyosema.
Achana nao juisi ya ndimu. Unaona hao juisi ya ndimu ndio maana siku hizi wanahangaika na mitangawizi, wanahangaika na mikasusu. Sisi wenyewe tumetulia watu wazima, hatuna neno. Tunatundika mguu namna hii tu. Yetu tumetulia, kilomita 17 tunacheza kama vile tunakumtoa mwali ndani. Haina shida. Wao watoto wadogo mnahangaika mna haha kama vile mbwa wa polisi kaona fua bange. Lakini sisi wenyewe tumetulia. Maisha yanakwenda. Watoto wanne uliwapataje? Kuna mtu alikuja akatoa mate kama mate ya kobra.
Na wote mama mmoja.
Wanne hao. Nikana mama mmoja mfanana nao wote kitu gani? Ukana mwanamke unafanana naye kama ukuta wa shule. Kila mtu anabadilisha radha. Radha ya huyu na mrudi kumpata mtoto chotara, uje kumpata mtoto mweusi, unapata mtoto kidogo American Ninja, unaona mtoto kidogo kidogo angalau hata American Garden, mambo yanakwenda sawa. Lakini sio hivi hivi tu kae tu na mwanamke mmoja mwisho wa siku tena mpaka mnasalimiwa. Sasa hizi hapo kumbe wote mko jinsia mbili tofauti, mnaonekana jinsia moja.
Okay. Na hali ya sasa hivi ilivyokuwa, pengine corona ilikuwa ina nani, kazi yako ilikuwa inaathirika sana?
Mimi nimeasika kweli kweli kabisa, msema kweli mpenzi wa Mungu.
Kwa mfano.
Unajua mimi nilikuwa napiga pesa sana kwenye kazi zangu za UMC, sawa eh? Na kitu ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu watu wananisupport, unaona eh? Yaani kwa mtu mwingine anasema kwamba send off yangu mimi bila kumbuka bwana. Haitakuwa send off. Harusi yangu bila kumbuka haitakuwa harusi. Iko unakuta kwamba corona ilivyokuja, kwanza kitu ambacho kimekutokea hatujajipanga. Kimekuja tu vup, kama mvua za embe. Kwa mtu hajajipanga. Kwa hiyo unakuta kwamba mambo yako mengi ukasema kwamba na harusi labda mbele 20 au na harusi 10. Katika hela yangu ambayo ninategemea kwenye harusi nitafanyia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sijaweza kufanya kutokana na corona imekuja. Kwa hiyo imetuathiri. Mimi kweli kusema imeniathiri. Ila ndio tumepewa ile kauli kwamba tule na tuweke. Kwa kama mtu kwa huna taki akiba chako, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, wizara, rais, mheshimiwa mkuu wa mkoa, waziri wa afya, mamangu Umi, mambo yamekuwa kwenye laini, tutarudi kwenye game kama kawaida.
Okay. Wewe ni kungwi.
Mimi kungwi.
Kungwi, kuna hivi kungwi ni mwanamke tu au hata mwanaume anaweza kaa kungwi? Au mimi ndio sielewi tafsiri yake, wewe unaielewaje?
Inategemea tafsiri ya kungwi, sio hivyo unavyochukuliwa. Kungwi kwanza lazima kabla hujamfuata kungwi kumjua kiini cha kungwi, lazima ujue kwamba kungwi anayemzungumzia ni kungwi namna gani. Unasikia vizuri eh? Kungwi ni yule mtu ambaye ana elimu ya jambo fulani ambayo analieleza. Mfano mimi ninapokueleza wewe kijana, usiweze kumpalamia mwanamke kama vile unapalamia mti wa mnazi, lazima uwe na sekta zake mwanamke za kwenda kuzungumza naye na jinsi ya kumwandaa. Kwa hiyo huyo pia anaweza kawa kungwi. Kwa hiyo mimi kungwi kwa sababu tayari nimesha kwa babu yangu mimi ndio alikuwa makungwi wakubwa mwenye jina la Kumbuka.
Okay.
Kwa maana kungwi nimerisishwa ukungwi na babu.
Okay. Hivi kumbuka wale watu ambao wako kwenye mapenzi ya jinsia moja, wewe unataka unawahi yaani unatamani kuwaelimisha vipi au wewe huwa unafikiria nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho kipo. Kabla hujamlaumu mtu, hakikisha kwanza historia yake ilianzia wapi. Unaona vizuri?
Unajua kuna vitu vidogo ambao watu wanakuja kuelewa tamaa. Watoto wengi sana wana tamaa.
Of course.
Unaona vizuri? Umemwona mtu ana iPhone nzuri, umemwona kumbuka na gari nzuri, umemwona kumbuka anavaa pamba nzuri. Unakaa chini unashindwa kujiongeza kwamba ukiamini kwamba na mimi pia nikiongeza juhudi katika ninachokifanya nitakuwa kama mtu fulani. Kwa hiyo unakuta kwamba unataka vitu kwa uwepesi uwepesi.
Okay.
Vitu unataka vitu vizuri kwa vitu line line. Vitu line line, lazima watu wapime oili.
Okay.
Watapima oili lazima na pia watakuomba uraia. Utoa tu uraia.
Kwa hiyo wewe haya mambo unawatoa wasiwasi kabisa kwamba walikuwa wanajiuliza wewe, kumbuka leo una watoto wanne na wote mama tofauti.
Yaani wakae kufahamu na waje wajue. Yaani mimi ndio mtu mmoja na usishaajabu hata hapa dada yako ukasikia mimi shemeji yako siku.
Haiwezekani bwana.
Aliyomo yamo, kwani unajua anapopita dada yako wewe? Usije kushangaa kesho kutwa kwa shemeji yako kumbuka kumbe dada yako ndo alikuwa anapita.
Lakini inawezekana, kwani haiwezekani?
You never know. Unaona vizuri, unaweza kushangaa siku siku bwana unaniita shemeji. Shemeji kumbuka, nakwambia yake iko wapi mzee baba? Muulize dada yako vitu vyako na vitu vyako anataja ataja. Anataja mwenyewe.
Hivi umbea unahitaji elimu?
Umbea unahitaji elimu, unahitaji tu ubunifu.
Wa aina gani yani kwa mfano?
Ubunifu unatakiwa uwe mbunifu, umbea unataka ubunifu. Sawa eh?
Okay.
Kwanza ongee kitu ambacho kipo kwenye jamii. Sawa. Usio unaopoka lopoka tu kama rusha usembe wa tekero. Lazima ujue kitu ambacho kwenye jamii. Lakini pia lazima uwe na chachu na watu pia wakupende. Unaweza kuwa mbea wewe mwenyewe usio maisha yako umbea.
Okay.
Ukautumia umbea kama tu taarifa kufikisha kwenye jamii watu wajue kwamba kitu fulani kinachoendelea. Lakini usiwe uingie in deep sana kwenye maisha ya watu. No. Yaani kwamba kuongea kumbuka niishi hivi au mtu fulani afanye hivi, no, mimi sina hayo mambo. Mimi naongelea vitu ambavyo vinaathiri jamii, vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii, hususan mahusiano, sio kitu kingine. Huwezi kukuta mimi namzungumzia msanii, namzungumzia mimi wa nini? Yeye anapata analipwa huko ma YouTube, mimi nikamzungumzia nini? Mimi nazungumza kitu ambacho kiko kwenye maisha yangu.
Wewe huwa unalenga hasa katika kuwafundisha nini? Katika kuishi na waume zao au huwa unawafundisha wao katika kujiweka na lifestyle zao au nini ambacho huwa unalenga zaidi katika kuwafundisha wanawake?
Vyote vyote, uvivu waache, uchafu, wanaume gubu, upigaji, vile vile kusimamia show. Unaona vizuri eh? Kusimamia show. Ule mchezo unahitaji papara. Unakuta mtoto wa kiume leo yuko ndani na mwanamke wake, ushapo mko faraga tena unaifa unachati nini? Unamwangalia nani? Uko faraga na Insta pale? Si uko faraga na mwanamke? Simu ndio zizimwe baba. Simu zimwe. Unakuta mtu wa kiume leo kakaa miaka 5 kitanda hajabadilisha hata chaga chini. Sasa unakilalia nini? Unafanya na nani? Lazima kitanda kidogo usikie, hata majirani wanasikia. Kwincho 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 kwincho, watu wanajua kweli huyu mtoto kajaliwa, mama kitovu alikizuia kisanguke hapa chini. Mpaka leo hata fundi hujaenda kuambia paka polish mpya. Hakuna. Alafu unaisamii kidume. Kidume. Kidume lazima chaga uende kwa fundi ukazitengeneza hata mara 3 kwa mwaka. Unaonekana kweli mtoto huyu kazi kazi. Show show, babake jini mamake shetani.
Tunapenda kulelewa sana sasa hivi vijana wa sasa hivi. We kumbuka hilo linakukuta pia.
Sasa mimi nimekwambia mazoezi moja, mimi Mswahili. Na mimi kama Mswahili katika maisha yangu sijawahi kumruhusu mwanamke ni aje anitawale. Hiyo ni kutawaliwa kifikra na hata kimawazo pia hata kimtazamo. Kama mimi sijawahi kumruhusu mtu aje kunitawala kwenye maisha yangu kwa sababu naamini kwamba ninachokifanya kinanitosha mimi na familia yangu na maisha yangu. Kwa hiyo unakuta kwamba ndio maana nichokwambia watoto wengi wanapenda mteremko. Wanapenda sana mteremko. Juisi ya matunda, bei ya matunda sokoni haijui. Anapenda kaa kwenye kiyoyozi, bei ya umeluku ya umeme haijui. Anapenda bei ya kuungua, bei ya tray mayai haijui. Ndio unamkuta kwamba na mtoto kama huyo nikuta mwanaume kama huyo lazima sana, lazima ushawishi unakuwa mkubwa yeye watu kugonga miuli.
Okay. Kumbuka mimi nikiwa namaliza, yani namalizia malizia. Lakini katika kuongea kwako unasema kabisa wewe usiye nani unamlenga mtu, tunataka yule unayemlenga ni nani?
Yaani wewe mkuna nazi.
Sasa kuna nazi na kuuliza tu, yule unayemlenga nani?
Hakuna anemlenga. Kumbuka ni mtu ambaye master of ceremony, kwamba wanasema hivyo Kiingereza eh?
Kwamba amna kidogo master.
Nataka nirudie tena. Huyu anaelewa huyu.
Kwamba okay.
Nimekuacha hapo. Hapo bye bye. Unaona, yani mimi ni mtu ambaye nasherehesha watu. Kuna mtu mwingine anasema mimi na stress, nikiingia kwenye page ya Kumbuka nakuwa niko na happy, unaona vizuri. Kwa hiyo mimi ni kipenzi cha watu. Unaona vizuri. Kwa hiyo mimi ujumbe wangu huenda labda namfikishia kwenye jamii mtu ambaye pia naye amekutwa na kile ambacho mimi nakisema. Kwa hiyo umekuta kwamba mimi ni faraja ya wahanga wengi ambao wanapitia kwenye mambo hayo. Lakini sio maudhui kabisa niseme namlenga mtu fulani, no.
Kwani mara mwisho kupokea SMS ya Dida ilikuwa ni lini?
Dadangu mimi yule
Ndio, ni lini? Ni lini?
tunaongea. Hata picha yake ikuonyesha hapa tumetoka kuchat si muda mrefu.
Okay. Kama dakika ngapi?
Kama lisali moja hivi.
Tunaweza tukaona basi.
Yani mimi yule dadangu, she is my sister. Unaona watu wengi wanashindwa kufanya nini? Kuelewa. She is my Kivipi yani?
Na yule ndo amekutoa yule. Mjini hapa ndo amekutoa.
Hapana, alinitoa mama yangu tumboni.
Yule ndo amekutambulisha wewe lakini.
Kufanya nini?
Yaani katika kazi yule ndo
Alinitambulisha baba yangu. Alinitambulisha baba yangu kwenye ulimwengu.
Kwenye kazi nani amekusupport sana mpaka umejulikana sana? Ni mitikisiko ya pwani?
Mpaka nimejulikana juhudi zangu. Juhudi zangu.
Juhudi zako.
Na wananchi wa Tanzania.
Okay. Sio kwamba ulimuomba msaada kwa kusaidia katika
Juhudi zangu Na wananchi wa Tanzania ndio walinisaidia.
Okay. Lakini kisa ilikuwa ni mkwanja nafikiri.
Hapana.
Ilikuwa ni nini kisa?
Kisa cha nini?
Sasa tunazungumza.
Wewe mbona kula juisi ya zambarau, uongee ukaeleweka?
Yaani kisa ambacho kimefanya mpaka muwe mbali sasa hivi ni maslahi.
Hapana.
Ilikuwa ni nini?
Hamna. Ni moja hapo tu ya mimi ya moja hapo tu ya challenge ya maisha.
Kipindi kile
Kwamba mimi kitu huwezi kukaa sehemu siku zote. Unaona, unapomzungumzia unamzungumzia mtu ambaye yuko kwenye game kwa muda mrefu.
Of course.
Ana mchango kwenye jamii, ana mchango kwenye game hiyo, tasnia ya muziki. Kwa hiyo mimi au wewe utangazaji. Kwa hiyo mimi sikuweza kunini sana hivyo.
Na ndo alokuinua tunaweza kusema.
Kaniinua wapi? Wakati mimi nimenyuka miguu yangu, yani kusema kaniinua unamaanisha nini yani?
Yaani tunachozungumza ni kwamba wakati unaingia kwenye swala zima la kujulikana na watu kwamba huyu ni mchambaji, huyu ni MC, huyu ni nani, mmoja kati ya mafanikio yako anachangiwa na Dida. Hilo nalikubali unakataa?
Yaani na mafanikio yangu yanachangiwa na nini?
Kwamba ndo alikutambulisha jamani, sasa niko na
Nina mafanikio gani kwa labda sasa hivi, labda before, kabla, yani ya after, before na after.
si ndio hii milioni 55 ya kujenga nyumba nini?
Sasa hiyo sasa utaniambia kwa nilijenga kipindi niko hapo nilipokuwa naye au nimejenga kipindi niko mwenyewe?
Yaani si unasemaje, shukrani zako zile unaweza siku moja kusema.
Shukrani zangu napeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, azza jalla jalla jalali. Za pili nazipeleka kwa mamangu mzazi, za tatu nazipeleka kwa babangu mzazi, za nne nazipeleka kwa mashabiki. Sawa? Kwa sababu naamini mashabiki.
Sasa mbona hujatuonesha? Wewe ulikuwa unaenda kutafuta.
Nilikuwa naangalia msimu imeisha chaji, nilikuwa nikuonyeshe. Unaona vizuri. Kwa hiyo shukrani zangu imesha chaji simu.
Umeshachaji?
Kwa hiyo shukrani zangu zingine nazipeleka sana.
Okay.
Lakini pia hata yeye pia upande mwingine nisiwe mchoyo wa fadhila kumshukuru. I love you my sister. Nakupenda sana.
Sana.
Sana. Nakupenda. Mimi nikisema kitu nakupenda, yeye anajua mimi nampenda sana. Na mimi nampenda na nitakuwa mchoyo wa fadhila nisiposema nampenda sana.
Yeah, okay.
Nampenda. Hakuna maisha ya Kumbuka bila yeye, mchango wake upo.
Nita
Asilimia hata kwenye sabia, asilimia 100, 25 pia zipo zake.
Okay.
So kwa hiyo mimi naamini kila ninachokifanya bado kuna baraka zake pia zipo.
Okay.
Na siwezi kuweza kukosa kuzitaja baraka zake.
Okay.
Kwa hiyo nasema kwamba I love sana my sister, mchango wako utathaminika nikiwa niko hai, nikiwa nimekufa.
Mimi sitosita kutafuta kwa wakati mwingine, lakini najua
Umefurahi sasa.
kabisa kuna
Nini?
wenyewe wazungu wasema kama ulivyoniacha something happened.
Something, kuna kitu inaendelea? No, hakuna kitu.
Kweli.
Yaani kama lil mimi nakwambia kitu. Mimi Kumbuka ndo mtu wa kwanza ambaye hawezi kufunga funga kitu. Hakuna kitu kabisa.
Tukigundua tufanyaje?
Nifuateni tena, ambaye Kumbuka bwana, tumejua kwamba ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulikuwa hivi hivi na dada.
Okay.
Lakini hamna kitu, yani tuko fresh kabisa. Unaona vizuri.
Mimi nakushukuru kwa time yako sana.
Mimi nawashukuru, karibuni sana. Karibuni sana bwana.
Asante sana. Mtazamaji wa Jamvi Online TV, huyu alikuwa ni Dr. Kumbuka na tumezungumza naye mawili matatu, tumepiga naye story nyingi, umeweza kusikia pia kwa wakati mwingine. Hii ni exclusive interview ambayo tulikuwa tunafanya na Bwana Kumbuka ambaye ni mchambaji pia, wakati huo ni mtangazaji na vitu vingi sana umeweza kuvisikia. Mimi naitwa Kivumbi Maarufu, kwenye mitandao ukinicheki hivi itakuwa hujakosea. Asante kwa wakati mwingine.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.